Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Isaac Gamba na tunaanza na habari za kitaifa. Kituo cha kurushia matangazo ya runinga kwa lugha ya Kiingereza cha Capital Television, Your Channel of Choice, kimezinduliwa rasmi jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Uzinduzi wa Capital Television, Your Channel of Choice, umefanyika Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo kituo hicho ni moja ya vyombo vya IPP Media na kuhudhuriwa na mabalozi na wawakilishi wa makampuni mbalimbali. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, mgeni rasmi mwenyekiti wa kampuni ya Mark Group Holdings Bwana Yogesh Manek amepongeza vyombo vya habari vya IPP kwa mchango wake mkubwa katika kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha umma wa Tanzania na kimataifa. Amesema wazo la kuanzisha kituo cha television kinachorusha matangazo yake kwa lugha ya Kiingereza limekuja wakati mwafaka na kusisitiza umuhimu wa kuwajengea uwezo wa wafanyakazi kwa kuzingatia umuhimu wa vyombo vya habari katika kulinda amani, hususa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
However, I would like to congratulate IPP Media companies for achieving so much in empowering our fellow Tanzanians. Media has a constructive role to play for the society in harnessing economic growth and consolidating the vision of the founding fathers of our nation in eradicating of poverty, improving education, health, and maintaining peace and stability. On going through the Capital Television program schedule, I am pleased to note that this has carefully been put into consideration. The media must be at the forefront of safeguarding the interest of common Tanzanians, and as we approach the general election taking place in October this year, we are calling for the media to be guardian of the democratic process and fair play so that the whole process can be managed in a peaceful and transparent manner. Our expectation, therefore, is that Capital Television will rise to the occasion and present the country in a positive light with due respect for the sentiments and ethics of the people and the land.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi amesema kituo hicho kitawezesha watu wanaoelewa lugha ya Kiingereza kutoka nje na ndani ya nchi kufahamu na kufuatilia matukio yanayotokea hapa nchini bila ya kuhitaji msaada wa tafsiri.
So we realize that many people in this country, particularly you, Your Excellencies, and expatriates, are not able to follow local news. And sometimes when you want to know what's happening in Tanzania, you ask for someone to translate what was said by that station or that radio station, but that may not be the true reflection of what was said by the media house. So we thought to be a prime opportunity for us to come up with a channel which will be in English and thereby giving opportunity to our colleagues, Your Excellencies in the expatriates, opportunity to follow what's happening in Tanzania. You will see, you will hear, rather than to hear from the third party.
Naye mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mwavile amesema kituo hicho kimefungwa mitambo ya kisasa itakayowezesha utoaji wa huduma ya uhakika ya vipindi bora kwa watazamaji wake ndani na nje ya nchi, ambapo amesifu uhuru wa vyombo vya habari uliopo hapa nchini.
Capital Television will have a broad range of programs which will focus on crucial areas, foremost with extensive coverage of local, regional, business and sports news. Other programs will feature current affairs, social and entertainment issues. We are committed to promoting cooperation with like-minded broadcasters to ensure that we promote African talent and also learn from each other. We have invested heavily in state-of-the-art equipment, which you'll soon be seeing. And we have one of the most modern studio facilities in the region.
And we are continually upgrading our infrastructure to ensure that our viewers, listeners continue to enjoy our products.
Wakizungumza na ITV, baadhi ya wageni waliohudhuria hafla hiyo, licha ya kupongeza jitihada za kuwa na kituo kinachorusha matangazo ya lugha ya Kiingereza, wametaka matangazo hayo yaonekane katika nchi jirani ikiwemo Rwanda ili kuwawezesha kuangalia vipindi mbalimbali na matukio yanayotokea duniani yakiwemo ya hapa nchini.
Chombo kitakayokuwa inakuwa transmitted kwa Kiingereza itasaidia sana. Yani kuna watu wengine labda hasa kwa diplomatic community, mabalozi wengine na wengine wenye hawafahamu sana Kiswahili wataweza kufata ikiwa habari na vipindi tofauti kwa Kiingereza. Lakini Capital FM, Capital Television sio hapa Tanzania tu, hata nchi za Afrika Mashariki wanafata ikiwemo Rwanda. Naweza nikasema tu mmefika mbali sana, ukiona equipment, IT connection naweza nikasema ni ya hali ya juu sana, na tunatumaini siku za usoni mtafika Rwanda mwanzishe Capital Television.
Kituo cha Capital kimekuwa ni station ya kwanza ya Kiingereza kutangaza, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi ambao wanakosa nafasi. Rahisi, kuna watu wanakuja wageni wanakosa nafasi ya kupata zile habari halisi za Kitanzania kwa lugha ya kwao wazielewe vizuri. Kwa mimi nafurahia kwa sababu watu watakuwa wanazipata kama zilivyo kuliko zilizotafsiriwa. Lakini vile vile kwa watu kama sisi taasisi za kiserikali zinazojihusisha zaidi na uwekezaji, wawekezaji wa kimataifa wa nje kama wawekezaji wa EPZA, wengi ni foreigners, hawajui Kiswahili. Matangazo tunatangaza kwa Kiswahili kwenye station za Kiswahili, kwa wanakosa ile nafasi ya kutambua fursa za uwekezaji.
Hii ni habari nzuri kwanza kwa Watanzania kwa sababu wataendelea kupata taarifa nyingi zaidi kupitia station hii ya Capital ambayo inatumia lugha ya Kiingereza kwa wale ambao labda wanashindwa kusikiza ITV ambayo inachanganya pia na Kiswahili. Lakini pia ni wigo wa habari umepanuka Tanzania kwa wanahabari wenyewe na kwa Tanzania kuweza kupata taarifa na kuweza kutoa taarifa. Kwa hiyo nachotaka kuambia kwamba Watanzania waangalie hizi stations za ITV, specifically hii Capital Television. Mimi ni mwangaliaji mzuri, mara nyingi ninapokuwa narudi ofisi nyumbani kutoka kazini kwangu naangalia na habari mbalimbali za kufurahisha, kuna sinema nyingi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni station ambayo ina entertain lakini pia ina educate, ambayo ni kawaida pia kwa station zote za ITV.
I think all people who are international now, who cannot hear Swahili news, they will be very happy to hear English news from A to Z. Because what I know is that you are going to have the same news which is being pronounced by ITV in English, isn't it? Because some other people, they don't get everything. They just hear, maybe they see the picture only. Because now they are going to hear the words, they are going to see the picture. That's why I'm going to let you.
Ni uzinduzi wa kituo cha television cha Capital ambacho kinarusha programu zake kwa lugha ya Kiingereza, lengo ikiwa ni kuwawezesha wenye uwezo na ufahamu wa lugha ya Kiingereza kupata habari za ndani ya nchi kwa lugha ya Kiingereza. Kutoka katika eneo hili la makao makuu ya kituo hiki cha Capital Television, Henry Mabumo wa ITV.
Serikali imetoa tamko kuhusu kauli ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA kuhusu uchaguzi mkuu ujao lililotolewa Agosti 10 mwaka huu na kaimu katibu mkuu wa TUCTA alilolitoa katika vyombo vya habari akieleza kuwa TUCTA itawahamasisha wafanyakazi kumchagua kiongozi anayejali maslahi ya wafanyakazi. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa ufafanuzi mbele ya wanahabari jijini Dar es Salaam, kaimu katibu mkuu ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Bwana Eric Shitindi amesema tamko hilo ni kinyume na maadili ya utumishi wa umma.
Tunapenda kusema kwamba hatua hii ni kuwafanya watumishi wa umma wakiuke maadili yao ya kiutendaji, hususan yale yanayosimamia ushiriki wao katika siasa. Na mwisho, ningependa tu kusema kwamba kwa mujibu wa sheria ya vyama vya wafanyakazi, madhumuni ya kuundwa kwa vyama hivyo Ni kutetea na kulinda maslahi, haki na maslahi ya wafanyakazi. Hivyo basi, kwa kuwa watumishi wa umma wanao uhuru wa kukipigia kura chama chochote wanachokipenda, sio sahihi kwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi kuwachagulia kiongozi au chama chochote.
Kuhusu ongezeko la kima cha chini na punguzo la kodi katika mishahara, swala ambalo ndio kiini cha matatizo hayo, Bwana Shitindi amekiri kuwa mishahara hiyo imeongezwa na kupunguzwa kodi kwa asilimia ndogo, tofauti na madai ya wafanyakazi.
Tuzo ilitolewa ya kuongeza kima cha chini cha mshahara. Kwa hiyo ni kweli kumekuwepo na nyongeza ya mshahara, lakini kama utaratibu ambao tumekubaliana na ambao tumejiwekea ni kwamba huwa hatutangazi sisi kwamba tumeongeza kwa kiasi gani.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Halmashauri nyingi nchini hazina wakaguzi wa ndani wa hesabu, hali inayotoa mianya kwa kutoonekana mapungufu katika swala la upatikanaji wa mapato na matumizi ya mapato hayo, huku asilimia kubwa ya wakaguzi wa ndani bado hawana uelewa wa viwango vya ukaguzi wa kimataifa. Rais wa taasisi ya wakaguzi wa hesabu za ndani hapa nchini Bwana Agostino Mbogela amesema hayo wakati wajumbe wa bodi za ukaguzi wa hesabu za ndani wakijadili changamoto zinazowakabili wakaguzi hao.
Kama wakaguzi wa ndani hawapo, ina maana unakuwa na tatizo la kwamba hamna mtu ambaye anaweza akasema kwamba hii mifumo ya ufanyaji kazi kwenye halmashauri inaenda vizuri au haiendi vizuri. Hayupo huyo mtu namna hiyo, kwa sababu ndio kazi ya mkaguzi wa ndani ya kusema kwamba ukusanyaji wa mapato unaenda vizuri, matumizi ya pesa vizuri yanaenda vizuri, na kama kuna mapungufu yoyote ni yapi na tufanye nini kuweza kuyadhibiti. Maana hiyo ndio kazi ya mkaguzi wa ndani.
Awamu ya kwanza ya vyura adimu wa Kihansi imerejeshwa hapa nchini wakitokea nchini Marekani walipopelekwa kuhifadhiwa baada ya kuharibika kwa mazingira yao ya asili kutokana na ujenzi wa mradi wa umeme katika bonde la Kihansi. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu alikuwepo wakati vyura hao wanarejea na hii hapa ni taarifa yake.
Hiyo ni milio ya vyura wapatao 100 wakiwa katika maabara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliorejeshwa nchini 4:30 usiku kwa ndege ya KLM na kupokelewa na wadau wa mazingira kutoka Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC na wataalamu wa viumbe pori kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mtaalamu wa mazingira kutoka bustani ya wanyama ya Bronx iliyoko New York nchini Marekani aliyewaleta vyura hao, Alisa Borek, amesema licha ya changamoto, lakini mpango wa kuwatunza vyura hao umeonyesha mafanikio na hata kuzaliana kwa wingi.
We took an assurance population of the toads in 1999, November of 99, to the United States for captive breeding. We had a lot of hurdles over the years, but we're finally very successful with them, and we are bringing them back for captive breeding here, and this is an amazing thing to be part of this project.
Wakiongea baada ya kuwapokea vyura hao, mratibu wa mradi wa uhifadhi wa mazingira bonde la Kihansi Dr. Fadhila Hatib na mkuu wa idara ya zoolojia na viumbe pori ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Cuthbert Nahonyo wameeleza kuridhishwa na kuwasili kwa awamu ya kwanza ya vyura hao.
Kwa kweli tumefurahi sana kwa ujio wa hawa vyura wa Kihansi, na ni bechi ya kwanza, na tunatarajia kwamba bechi hii tutapata mafanikio, waendelee kuzaliana. Timu ipo kamili kabisa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na timu ya kwetu pamoja na wadau wengine wote tupo tayari kuhakikisha kwamba hawa wanaishi na wanaendelea kuzaliana.
Mafanikio makubwa sana kuhusu ujio wa vyura Kihansi kwa sababu mwaka 2000 wakati walipeleka Marekani tulikuwa hatuna uwezo wa kuwatunza sisi hapa, lakini kwa sasa hivi uwezo tunao. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kuwarudisha hii awamu ya kwanza.
Tangu walipowasili katika makazi mapya na mpaka sasa vyura hao wanaendelea vizuri na wamebadili mandhari ya maabara hiyo kwa milio yao ya kupendeza. Boksi ambalo limehifadhiwa vyura hawa na sasa wanapelekwa kwenye makazi maalum katika maabara iliyoko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kutoka katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ni Vedasto Msungu wa ITV.